Mtazamaji wa Uhondo TV, leo ni siku ya kampeni ya kuchangia Yanga Africans, kwa sababu kuna vitu vingi huenda haviendi sawa na viongozi wakaamua kukaa kutengeneza organization nzuri ili waweze kuchangia. Kuna wasanii mbalimbali, viongozi wa vyama vya siasa, pia wapo wabunge ambao tutaenda kuwatazama, tutaenda kuangalia shughuli nzima ya uchangiaji wa club ya Yanga, na kampeni ndio inafunguliwa leo. Twende tukatazame nini ambacho kinajiri huko ndani.
Uongozi wa Yanga ulitangaza rasmi kuundwa kwa kamati maalum itakayoratibu michango na kusimamia uzinduzi wa uhamasishaji wa kampeni ya kuchangia Yanga. Kampeni hii ya uchangiaji ilianzishwa kwa ushirikiano wa uongozi wa Yanga, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Nichukue fursa hii kwa niaba ya kamati kumshukuru sana kocha wetu Mwinyi Zahera ambaye yeye ni kati ya waasisi wa zoezi hili, na kocha baada ya kutembea nchi nzima alipoona wingi wa mashabiki wa Yanga akawa anajiuliza kwa nini Yanga ina hali hii mpaka leo. Ni swali ambalo lilikuwa linamuumiza sana. Akashirikiana na uongozi wakaanza zoezi la ukusanyaji wa mchango na kuanza kutoa hamasa akiwa yeye pamoja na wachezaji. Ilipewa hadidu za rejea. Ya kwanza ni kuandaa mpango kazi wa kufanikisha zoezi la uchangiaji Yanga kwa muda mfupi, kati na mrefu. Na hapa nitasema kidogo, zoezi tunalofanya leo ni sehemu ya mpango mkakati wa muda mfupi. Tunayo document ambayo imeelezea kwa upana mkakati wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Tunaitaka Yanga hii isiwe Yanga ya kutegemea michango kama ilivyo hivi leo. Yanga ni klabu kubwa, ina uwezo wa kujiendesha kwa namna ambavyo tumeweka mipango na mikakati, na sisi kazi yetu kama kamati tutakabidhi dokumenti hii kwa uongozi mpya utakaochaguliwa ili wao wafanye kazi ya utekelezaji. Kwa katika mpango mkakati wetu uko katika mifumo mitatu. Wa kwanza ni mfumo wa ukusanyaji fedha wa muda mfupi wenye malengo mahususi. Lengo kuu la kampeni ambayo tumeianza ni kusaidia upatikanaji wa fedha ambayo itamwezesha kocha wetu aweze kufanya usajili wa wachezaji, ambapo tutatengeneza kikosi shindani na kikosi ambacho ninyi wanayanga mnatamani kuwa na aina ya kikosi hicho. Kocha alileta mapendekezo na sisi kama kamati tukaona njia ya kwanza kuyafanyia kazi ni kuja na mpango wa muda mfupi. Leo sitachukua muda wenu mrefu kuelezea mikakati yote, najikita kwenye mkakati wa muda mfupi. Ukute klabu ina uwezo wa kujitegemea kwa maana ya kuwa na wachezaji ambao wataenda kuunda kikosi shindani, lakini na uwezo wa kuendesha klabu kwa muda kadhaa, na wenyewe watachukua hapo kwenda mbele. Kwa hiyo tutafakari sana kama kamati, tutumie njia gani ili tuweze kuwafikia wanayanga. Njia ya kwanza tuliyoisema, Yanga kwa historia yake ni klabu yenye mashabiki wengi sana, lakini mashabiki hawa hawakuwa na njia nzuri ya kuwasilisha michango yao na hawakuwa na hamasa kama hii. Kwa tukasema hatua ya kwanza ya kamati ni kuweka utaratibu mzuri wa uratibu wa michango, na hasa katika nguzo zifuatazo: kuonyesha uaminifu, uwazi, lakini na uwajibikaji. Fedha inayochangwa na mwanayanga ikafanye kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo la kwanza tulianza nalo ni akaunti iliyokuwa inasimamiwa na mwalimu pamoja na kapteni na viongozi. Tukasema tuiongezee watu wengine wawili, ambao watu wawili kazi yao Ni kusimamia michango inayoingia na kudhibiti matumizi yake. Ndani ya watu wawili ni kwamba hakuna fedha yoyote ya Yanga itatumika pasipo wao kuhusishwa. Hii maana yake ni nini? Kwamba kila mchango wa mwana Yanga utakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Na watu hao wawili ni mimi mwenyekiti wa kamati pamoja na makamu wangu mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa Yanga hivi sasa katika kipindi cha mpito, ndugu yangu Lucas Mashauri. Ni uzinduzi wa kisayansi. Yanga ina watu wengi sana. Sisi tukasema tunahitaji watu 1500. Tunahitaji watu 1500 ambao wana uwezo wa kuchangia shilingi milioni milioni ambayo ukizidisha unapata milioni 1 na milioni 500. Lakini tukasema watu hawa ni wakina nani? Watu hawa watatambulishwa na kadi ambayo tutaionyesha hapa. Tumetengeneza kadi 1500. Neno watu limetumika kama lugha ya picha, lakini maana yake ni kwamba tutakuwa tuna kadi 1500. Zipo kadi zenye kiwango, zipo kadi ambazo hazina kiwango. Kadi hii moja ina thamani ya shilingi milioni 1. Kwa kila kadi itachangisha shilingi milioni 1. Kwa zoezi hili aliwagusa watu wenye uwezo tu. Watu wenye uwezo wa kuchangia shilingi 20,000 wanajikusanya 50, wanachukua kadi yao. Wao ni mtu mmoja kwa maana ya kadi hii, wametimiza ile milioni 1. Watu 100 wenye uwezo kuchangia 10,000 wanachukua kadi yao moja, wao wanatumia kama mtu mmoja kwenye milioni 1. Kwa sisi tunachofanya, sisi tunatoa kadi. Kadi yenye thamani ya shilingi milioni 1. Kadi yetu ili uichukue ina thamani ya shilingi milioni 1. Na kadi hii inakwenda kumfikia kuanzia mtu wa chini mpaka wa juu. Kwa hiyo wale wenye uwezo wa shilingi 2,000 2,000, shilingi 5,000 5,000 kwa kadi hii watajikusanya kutokana na mazingira yao. Sisi kwetu kikubwa tunamhesabu mtu mmoja kwa kadi moja. Kwa neno mtu limetumika kuwasilisha lugha ya picha, lakini tafsiri yake ni kwamba kadi moja shilingi milioni 1. Yanga hii haikosi watu 1500. Ametoka Mtwara, alipaswa kuwa leo Mwanza, lakini kwa mapenzi yake akasema lazima nije niwatie nguvu, niwaunge mkono, na mimi niwe shuhuda, niwaone wana Yanga. Nataka niwaambie ndugu zangu washabiki wapenzi wa Yanga, aina ya kocha tulionayo itachukua muda mrefu sana kuwa na kocha aina ya Mwinyi Zahera. Kocha huyo anahitaji kuungwa mkono, na kuungwa mkono sio kumshangilia kwamba mna imani na Mwinyi Zahera. Hiyo peke yake haitoshi. Kuimba, kila mtu ana sauti ya kuimba, makofi kila mtu anaweza kuyapiga. Hapa kinachohitajika ni kumfanya Mwinyi Zahera aendelee kuwa Mwinyi Zahera na Yanga irudi katika makali yake ambayo tumezoea. Na hakuna mchawi mwingine wowote wa kulifanya hilo, hakuna mchawi mwingine wowote zaidi ya kuchangia. Kwa jumla hayo yote tunasema yanapelekea kadi 1000. Hizi ni kadi ambazo zinapelekea shilingi milioni 1 katika hatua ya awali. Sasa sisi wanakamati tuko 27. Kila mwanakamati anachukua kadi 10. Wanakamati pekee kadi zao ni 270. Kadi za wanakamati ni 270. Kamati pekee ina jukumu la kwenda kutafuta shilingi milioni 270 ambazo ndio sehemu yao kama mchango wa kuhakikisha jambo hili linafanikiwa.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, nadhani umeshuhudia kile kitu ambacho kimeenda kutokea humu ndani katika uzinduzi. Viongozi tayari wameshachangia fedha nyingi kwa ajili ya kuisaidia Yanga African ili uweze kufikia malengo yake. Na kocha Zahir amezungumza mengi, amesema kwamba yeye hawezi akatoka Yanga, labda mumfukuze. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote zinapotufikia.